That has already been observed. Mimi kama kijana naitwa Mheshimiwa Concepta Omondi, na sisi ndio wale watoto ambao tumekuwa ODM, hatujawahi jua chama kingine. Viongozi wote ambao wako mahali hapa, mimi nina mambo mawili ya kuzungumzia. Jambo la kwanza ambalo nataka kuzungumzia na kutilia mkazo sana ni kwamba hiki chama baba amekipigania na sisi tunapata fruits ya hii chama. Ni jukumu letu kuchunga chama. And I want to state this categorically without fear that uongozi wa Busia na captain wa Busia ambaye anachunga eneo gatuzi la Busia ni Gavana Paul Nyongesa Otuoma. Gavana Paul Nyongesa Otuoma, tunataka, we are demanding apewe heshima zake. Yeye ni among wale watu ambao walianzisha chama hiki. Na iwapo umekuja katika chama hiki ukitupata sisi watoto pale, lazima heshima iwepo. Viongozi wa Busia, mkae chini tutengeneze chama. Hiki chama kimebeba maisha yetu. Hiki chama kimebeba generations to come. And therefore it's our responsibility to make sure that we lead Busia towards the right direction where Baba left us. Sisi tunasema ni mbwekse mbwekse na ni tutam. Na nyinyi nawauliza, William Samoei Ruto ni alumni wa ODM. Baba alikuwa mjinga kutuacha kwa kijana wake wa kitambo wa ODM. Alisoma hii shule ya ODM. Kwa hivyo kama baba alituacha pale kwa William Ruto, nini mnahangaika? Hapo ndio tuko, hapo ndio tutakaa na hapo ndio tutaelekea. Na party leader wetu ni Oburu Odinga. Hiyo hatufai kuzungumzia. Kama unasikia huwezi kuwa chini ya chama cha chungwa under leadership na stewardship ya party leader Oburu Odinga, bwana basi si unajua tu ile kitu ya kufanya. Tukimalizia, mimi mambo nasimama hapa kama mheshimiwa mdogo, na huyu gavana ametukuza, na gavana nakushukuru sana kwa sababu umeshikilia hawa vijana youths wenzangu tangu kuwe chairman katika jimbo hili la Busia. Baada ya uchaguzi kina Austin hawa wanaonekana hapa. Sasa hao watoto wanaenda wako na power mpaka wako na gari wanatembea, you are facilitating them and the ODM party is growing stronger and stronger on daily basis on the ground. Si mnipatie makofi ya gavana jamani. Nikimalizia, iwapo kutakuwa na mgogoro katika chama cha chungwa, sisi vijana tuko na jukumu la kulinda chama. Na iwapo kutakuwa na nyenyenye hapa katikati, kwani kuna mtoto anakuzwa hakui. Hata hii kiti ya women rep naweza amuka asubuhi tuchukue. Naweza amuka asubuhi tuchukue. Kama gavana hatapewa heshima ambayo inastahili, ninaenda kudefend Gavana Paul Nyongesa. ODM! ODM! Mnataka power.
Haya, asante.
Thank you.
Asante. Tumalize tafadhali, madam tafadhali karibu.
Mi nitakuwa mfupi tena sana. Majina yangu ya M-Pesa ni Christine na Maindi, wengi wananifahamu kama Tina Nams, self-proclaimed Samia Queen. Nikiwa nimesimama hapa nikiwa pia mwanachama ya ODM. Swala letu ni rahisi sana, kulinda chama. Ni rahisi sana, ni kulinda chama. Na mambo ni mawili. Tumesema kuanzia juu president ni Dr. William Samoei Ruto, tukija hapa kwa government ya county ni Dr. Paul Nyongesa Otuoma, aheshimiwe na apewe haki yake. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, tumalize tafadhali. Youth leader malizia kitengo hicho tafadhali.
ODM! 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 OIL. Basi mimi leo nataka kusema hapa kwa sababu leo ni siku ya vijana. Sasa kina Masi, msinipeleke mbio sana. Kwanza sisi tunataka kushukuru party structure kwa kuheshimu Youth League ya ODM. For the first time in history tunakuwa na youth convention in every county. Busia is the fifth county and the first county in the whole of Western region to host ODM Youth League Convention. Mombasa, Mombasa, Mombasa. ODM, ODM, ODM.
Asante Austin, tuendelee, malizia.
Leo siku ya leo watu vijana wa Busia tunataka kuambia Kenya mzima that sisi kama vijana wa chama cha ODM, we all have the ability to think, we all have the ability to plan, to execute our plans and to succeed. So ODM Youth League must be given the respect it deserves and nafasi ya kufanya kazi kama ODM Youth League. Ya pili, hapa Busia, mtu mwenye alichaguliwa chairman ya ODM hapa Busia na kiongozi wa ODM hapa Busia ni Dr. Paul Nyongesa Otuoma. And Otuoma must be respected as the president of this county. Kwa sahi ODM, the acting secretary of general of the party is Mama Catherine. She must be given her respect and time to do his work. ODM! ODM! Wazungu wanasema sometime when leaders fail to lead, those who they lead must drive them to lead. If there are leaders who will fail to lead us as the people of ODM, sisi tutachukua jukumu kama wenye chama na tutaongoza hii chama kama vijana wa chama, because as the young people of the party, we are the vanguard of this party.
Haya, asante.
ODM. Issue number 3. Hapa hii mkutano yetu tunakuwa nayo, mara ya kwanza ilikuwa postponed, na vijana hawa walipata tabu sana kwa sababu walikuwa wameshafanya mpango, na watu wenye walifanya mkutano ikuwe postponed ni watu wenye wanajulikana, na hiyo tabia hapa Busia imesonga sana. Na sisi vijana kama wa Busia, vijana wa Busia, vijana wa Busia, iko watu wenye wanataka kuleta ukasumba ndani ya kuishi yetu ya Busia hapa. Wanafanya ukora, wanafanya uwizi, wanafanya vitu za wanachochea ukabila, alafu wanakuja wanawekea watu wengine. Wanatusi viongozi, wanatusi polisi, wanatusi jamii, wanapiga vijana, lakini hatua haijawahi chukuliwa. Tunaambia polisi, tunaambia polisi, tunaambia polisi, tunaambia polisi, kama hawezi fanya shughuli yao ya polisi, sisi kama jamii tutachukua hiyo kazi ya polisi.
Naomba tumalize tafadhali.
Ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho, sisi baba akiaga, baba alituachia vitu mbili. Baba alituachia chama inaitwa ODM. Baba akatuacha kwa muungano inaitwa broad based government. Sisi kama vijana wa chama, sisi tutalinda hii ODM, na we want ODM to be a progressive party like other parties like in other places in the world. Broad based. Sisi hapa Busia iko vitu hatukuwa tumewahi ona kwa maisha yetu. Iko vitu hatukuwahi ona kwa maisha yetu. Iko vitu hatukuwahi ona kwa maisha yetu. Tuko sisi hapa na stadium. Tuko na soko pale Malaba. Tuko na soko Bumala. Tuko na affordable housing Funyula. Tuko na hostel Salupe. Boy, give me time to give myself.
Please, Austin, speak.
No.
Address. And wind up.
Sisi
Naomba tafadhali, Austin tafadhali. Subiri.
sasa kwa hayo, sisi vijana wa ODM Kenya yote tumeamua hatutarusha mawe tena, hatutaenda maandamano tena, tutafanya kazi na serikali ya Dr.
Naomba tafadhali.
William Samoei Ruto. ODM! ODM! ODM!
Mwisho kabisa, deputy party leader na party leader, wapee hao vijana power, wapee hao vijana power, ndio vijana washikilie chama, vijana walinde chama. Asanteni sana. ODM.
Asante sana, sauti ya vijana imesikika. Vijana hoye! Vijana hoye! ODM power! Let me tell you one thing that a great writer called Austin Davon said. The true measure of a young leader is measured by his or her ability to listen and to learn. When you are given an opportunity to speak, speak. When you are given an opportunity to listen, listen. So please, everybody will be listening.